Akiba, kuna mambo ambayo unatakiwa kuepukana nayo. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana tunasema ni fake life, yani una fake maisha, yani kuna wale watu ambao tunawaona nyumbani kwao inawezekana ni kijijini, lakini akitoka katika yale mazingira kijijini akaenda katika mazingira ya mjini, analazimisha kufanana na wale watu ambao ni wa mjini. Hali hiyo inaweza ikampelekea mtu huyo kuwa na matumizi ambayo sio ya lazima, hajayazoea, hajawahi kuyaishi hata siku moja, lakini inamlazimu ayaishi. Mtu wa namna hiyo mpaka hapo hawezi kuziishi ndoto zake. Mtu ambaye anaweza kuziishi ndoto zake ni mtu ambaye atafanya yale mambo ambayo amezoea kuyafanya popote pale atakapoenda, pasipo kujali kwamba kuna ni nani ananitazama, ni nani anategemea nini kutoka kwangu. Yani tunatakiwa kukutana nalo jukumu lolote lile litakalokatiza mbele yetu kulingana na uhalisia wetu. Hapo tutaweza kuweka akiba. Akiba inawekwa katika mifumo mbalimbali. Unaweza ukaweka akiba katika mfumo wa pesa au unaweza ukaweka akiba katika mfumo wa mali. Naposema katika mfumo wa mali ni ile labda mtu anaweka malengo yake yeye mwenyewe kwamba anataka aweke bidhaa ghalani, labda ananunua mahindi, maharage, furnitures anaweka ndani kwa malengo ya kwamba maharage yakija kupanda bei atayauza, mahindi yakija kupanda bei atayauza, ili apate pesa ambayo itakuwa na thamani zaidi kulinganisha na ile pesa ambayo ilikuwa ni ya muda ule aliponunua hizo mali. Hiyo ni njia ya kwanza kuweka akiba. Akiba hiyo itamsaidia huyo mtu kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuweza kupambana na hali yoyote ile ya dharura kama magonjwa au shida yoyote ile kama kesi za mahakamani au namna yoyote ile ambayo inaweza ikaingia kwa mtu ambaye amejipanga, ameweka akiba ya mali. Lakini pia njia nyingine ya kutunza akiba ni akiba katika mfumo wa pesa. Akiba katika mfumo wa pesa ni mtu ameshazalisha pesa, pesa anazo, anaziweka. Badala ya kuzitumia zile pesa, unatumia kidogo tu, lakini kiasi kingine unaamua kuweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sehemu ya kuweka, kuna watu wanaweza wakaweka nyumbani, kuna mtu anaweza akaweka benki, kuna mtu anaweza akaweka pesa zake mtandaoni. Lakini yote kwa yote, kitu ambacho ninakukumbusha wewe unayetazama video hii, weka pesa zako sehemu ambayo ina usalama zaidi. Lakini pia cha kunukuu kingine ni kwamba hakikisha pesa zako ziwe zinabadilika thamani. Inamaanisha pesa zako uziweke katika mfumo wa mzunguko. Yaani leo kama ulikuwa na shilingi 1,000, hakikisha kesho, kesho kutwa isiwe 1,000 tena, ikue iwe 2,000, iwe 3,000, iwe 4,000 na baadaye iwe hela kubwa zaidi uweze kufikia malengo yako. Lakini sehemu ambazo unaweza ukaweka pesa zako zikazalishwa zikawa ni nyingi zaidi, kuna njia ya mtandao unaweza ukaweka. Wako watu wengi wamewekeza katika mfumo wa Bitcoin, capital currency, kwenye mambo ya Forsage na investment mbalimbali za mitandaoni. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza ukaweka pesa zako katika mzunguko ni kuweka pesa katika benki. Kuna akaunti ambazo ukifungua katika benki hela yako inakaa katika mzunguko. Ulivyoiweka sivyo unavyoikuta, unakuta hela imeongezeka. Lakini utaweza kufanikiwa kama utajinyima, utaweza kufanikiwa kama utajinyima. Kwa hiyo hizo ndizo namna ambazo unaweza ukahifadhi pesa zako kwa usalama zaidi ili uweze kufanikiwa malengo yako. Asante sana.